Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein, Rais wa Zanzibar na Makamu Mwenyekiti wa CCM Zanzibar, Mheshimiwa Samia Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Philip Mangula, Makamu Mwenyekiti wa CCM Tanzania Bara, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Balozi Seif Ali Iddi, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Bashiru Ally Kakurwa, Katibu Mkuu wa CCM, Mheshimiwa Job Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Zuberi Ali Maulid, Spika wa Baraza la Wawakilishi, Mheshimiwa Waziri Mkuu Mstaafu Mzee Pinda, ndugu wajumbe wa Secretariat ya CCM, ndugu wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi, wageni wetu walioalikwa leo wanaotoka kata hii, tawi hili na mkoa na wilaya zilizoko katika mkoa wa Mwanza, karibuni sana. Ndugu zangu, mabibi na mabwana, CCM oye! Mapinduzi, mapinduzi! Tutaendeleza safi kabisa. Ndugu zangu, kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye kwa neema zake ametujalia uzima na afya na kutuwezesha kuwa hapa sisi sote. Nashukuru pia Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Bashiru Ally kwa kunialika na kunipa heshima ya kuwa mgeni kwenye hafla hii ya ufunguzi wa kikao cha majadiliano ya wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi. Nimefurahi pia kuona mara hii vikao vya chama pamoja na kikao hiki cha majadiliano vyote vinafanyika hapa Mwanza. Hili ni jambo zuri kwa kuwa chama chetu ni chama cha Watanzania wote, na hivyo tuna haki kufanya vikao mahali popote katika nchi ya Tanzania. Ndugu zangu, kabla sijaendelea, napenda kutumia fursa hii kukipongeza sana Chama cha Mapinduzi, wajumbe wa NEC, viongozi wa ngazi mbalimbali pamoja na wanachama wote kwa ushindi mkubwa na wakishindwa kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa katika maeneo. Baadhi ya vyama viliamua kukimbia mapema. Hii ndiyo CCM mpya, na hii ni dalili njema kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Hongereni sana wana CCM, hongereni sana Watanzania. Ndugu zangu wajumbe wa NEC, siku mbili zilizopita tumesherehekea maadhimisho ya miaka 58 ya uhuru wa Tanzania bara. Kimsingi, tangu tumepata uhuru, CCM imeshika hatamu za uongozi kwa kipindi chote hiki, jambo ambalo ni nadra katika nchi nyingi za Afrika. Kwa hakika hili ni jambo la kujivunia sana na kujipongeza sisi wote. Lakini pia imetimia miaka 4 tangu chama chetu kishike hatamu ya uongozi wa serikali ya awamu ya 5, na sasa umesalia mwaka mmoja kukamilisha kipindi cha miaka 5 ya awamu ya 5. Lakini nina uhakika kila mjumbe aliyepo hapa angependa chama chetu kiendelee kushika hatamu za uongozi miaka mingine ijayo. Na hilo litawezekana tu endapo tutaweza kukidhi mahitaji na matarajio ya Watanzania.
Ni dhahiri kwamba kama chama, ili tuweze kufahamu endapo tunakidhi matarajio ya wananchi, hatuna budi kujenga utamaduni na uwezo wa kujitathmini, kujisahihisha na kubadilika. CCM must develop and enhance the capacity to reinvent itself. Hiyo ni lugha ya Kisukuma ya hapa. Tuepuke uongozi wa mazoea. Na kusema kweli, vyama vingi vilivyojisahau na kuongoza serikali kwa mazoea havikufika hatua ya kupoteza imani ya wananchi na uhalali wa kisiasa. Hufikia hatua ya kupoteza imani ya wananchi na uhalali wa kisiasa. Ndicho kilichotokea kwa baadhi ya vyama vingi vilivyopigania uhuru barani Afrika. Ndugu zangu, tusifike huko. Kwa sababu hiyo basi, nampongeza sana Katibu Mkuu wa Secretariat yake kwa uamuzi wa kuandaa majadiliano haya ya wajumbe wa NEC. NEC ndicho chombo kikubwa cha maamuzi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Hivyo majadiliano haya yatumike kama fursa ya kutathmini utendaji wa chama na serikali kwa lengo la kujenga uelewa wa pamoja kuhusu mahali tulikotoka, mahali tulipo, pamoja na mwelekeo wetu kama chama. Lakini muhimu zaidi ni masuala mapana yanayotakiwa kuzingatiwa kwenye mwelekeo wa sera za Chama cha Mapinduzi kwa miaka 10 ijayo, yani 2020 hadi 2030, pamoja na mipango mahususi tunayotaka kuitekeleza kupitia ilani ya CCM ya mwaka 2020 hadi 2025. Majadiliano haya ya leo yatoe mwelekeo huo. Waheshimiwa viongozi wenzangu, ndugu washiriki, katika hafla hii fupi ya ufunguzi, sikusudii wala sitarajii kuzungumzia kwa kina kuhusu mafanikio katika utekelezaji wa ilani ya CCM pamoja na shughuli zingine za serikali. Na kweli hiyo sio kazi yangu leo. Ni kazi ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar. Na hawa wote wapo hapa na watapewa fursa ya kufanya mawasilisho yao. Kwa upande wangu nitataja baadhi tu ya hatua muhimu tulizochukua ili kukiimarisha chama, changamoto tunazokabiliana nazo katika jitihada zetu za kuleta mageuzi nchini, na mwisho nitabainisha masuala machache ambayo kwa maoni yangu ningependekeza yazingatiwe kwenye mwelekeo wa sera za CCM katika kipindi cha mwaka 2020 hadi 2030 na ilani ya mwaka 2020 hadi 2025. Waheshimiwa viongozi wenzangu na ndugu washiriki wa majadiliano haya, kama mtakavyokumbuka, nilipopewa ridhaa ya kuongoza chama katika nafasi ya mwenyekiti wa CCM Taifa, nilitambua haja ya kufanya mageuzi makubwa ndani ya chama. Mageuzi hayo yalikuwa ni ya kimuundo, kiutendaji, lakini pia kiuchumi. Lengo la kufanya mageuzi haya ilikuwa ni kuongeza ufanisi na kuondoa urasimu, kupunguza gharama za uendeshaji na pia kukijenga chama kiuchumi. Kwa maoni yangu, mageuzi hayo yalikuwa hayaepukiki ili kulinda uhai wa chama na kurejesha imani ya wananchi na heshima ya chama chetu. Mageuzi hayo yalijengwa kwenye dhana ya chama imara, serikali imara na hivyo kuwa na taifa imara. Na kwa kusema kweli, ndugu zangu, ilikuwa ni vigumu kuzungumzia mageuzi makubwa ndani ya serikali ili hali chama kilichokabidhiwa dola kipo hoi bin taban. Hii ingesababisha mtanziko mkubwa wa kiuongozi.
Mageuzi makubwa tuliyofanya kimuundo na kiutendaji ni pamoja na kupunguza idadi ya wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM ya taifa kutoka 342 hadi 168. 342 hadi 168. Hongereni sana wajumbe kwa maamuzi haya. Lakini katika mageuzi hiyo ilikuwa pia kuwaondoa makatibu wa mikoa katika orodha ya wajumbe wa NEC, kwa sababu makatibu wa mikoa ni watendaji, ni waajiriwa. Hawawezi tena wakasimama juu huku kwenye maamuzi wakawa nakaa na wajumbe wa NEC, na baadaye na wao waimbe wana imani na Chama cha Mapinduzi. Najua mmenielewa. Aidha, tuliondoa kada za katibu msaidizi na mhasibu wa wilaya na mkoa ili majukumu yao yatekelezwe na katibu mmoja wa wilaya au wa mkoa. Vile vile tuliamua kuunganisha utumishi wa chama na jumuiya ili uwe chini ya usimamizi wa sekretarieti ya NEC. Hali kadhalika tulifuta nafasi ya katibu wa uchumi na fedha kwa ngazi za mkoa hadi tawi. Nawapongeza sana wajumbe wa NEC kwa maamuzi haya. Kiuchumi, tulibaini kwamba pamoja na wingi wa rasilimali, mapato ya chama yalikuwa ni kidogo sana na chama kilikuwa hakiwezi kujiendesha. Kwa sehemu kubwa, mali na rasilimali nyingi za chama zilikuwa zikiwanufaisha watu binafsi, hususan viongozi wachache waliokuwa wamejimilikisha mali na rasilimali hizo. Chama kikabaki kuwa ombaomba na kutegemea fedha za matajiri wachache waliojiita wafadhili wa chama. Matajiri hao wachache ndio walikuwa na maamuzi makubwa ndani ya chama. Hakuna mtu aliyefurukuta mwingine. Tukasema tusikubali uozo huu uendelee chini ya wenyekiti wangu na chini ya uongozi wenu. Hatuwezi kujenga serikali na taifa linalojitegemea wakati chama kinaongoza dola ni tegemezi na ombaomba. Hatua kubwa tuliyochukua pamoja na ninyi ndugu zangu, nakumbuka tuliunda tume ya uhakiki wa mali za chama maarufu kama tume ya makinikia ya chama chini ya uwenyekiti wa Dr. Bashir Ali Kakurwa ambaye sasa ndiye katibu mkuu wa CCM. Tume hiyo ilifanya kazi kwa weledi mkubwa na kubaini kuwa kwa miaka mingi CCM ilikuwa shamba la bibi. Kila mtu alikuwa akitafuna mali za chama mahali alipo. Tukaanza kazi ya kurejesha mali za chama ikiwemo vyombo vya habari kama Channel 10 ambayo nayo pamoja na kwamba ilikuwa ni mali ya CCM lakini haikuwa chini ya usimamizi wa CCM, ilikuwa na watu wengine. Tukarejesha majengo, viwanja, vitalu vya madini, vituo vya mafuta na kadhalika. Ndugu zangu wajumbe, ninyi ni mashahidi wa haya yote yaliyorejeshwa. Vile vile tukaanza kupitia upya mikataba mbalimbali ya biashara na uwekezaji ndani ya chama, ikiwemo ile ya Vodacom, jengo la Umoja wa Vijana Dar es Salaam na kadhalika. Lakini muhimu zaidi, tukaanzisha mfumo wa kielektroniki wa usimamizi na uendeshaji wa mali na rasilimali za chama. Aidha, tumeunganisha umiliki wa mali na rasilimali za chama na jumuiya zake chini ya usimamizi wa baraza moja la wadhamini wa mali za chama na jumuiya zake. Hatua nyingine muhimu tuliyochukua ni kuhakikisha mapato na matumizi ya fedha mikononi yanadhibitiwa na makao makuu. Huu ulikuwa ni mwanzo mzuri. Ndugu zangu, jitihada hizi zote kwa pamoja zimeongeza mapato ya chama kutoka shilingi bilioni 46.1 mwaka 2015-16 hadi shilingi bilioni 59.8 mwaka 2018 2019, sawa na ongezeko la asilimia 30. Muhimu zaidi, baada ya kuanza kuthaminisha upya revaluations mali za chama, thamani yake imeongezeka kutoka shilingi bilioni 41.033 mwaka 2016-17 hadi bilioni 974.66 hivi sasa, sawa na ongezeko la asilimia 2275.3. Hongereni sana wajumbe wa NEC, hongereni sana wana CCM. Nimearifiwa kuwa zoezi hili la revaluations limefanyika katika mikoa 13 tu, ikijumuisha baadhi ya mali za jumuiya. Zoezi hilo litaendelea kwenye mikoa iliyosalia. Nina uhakika thamani ya mali ambazo zitakuwa ni za chama zitakuwa ni za mabilioni, mabilioni na mabilioni. Tafasiri yake ni kwamba mapato ya chama yataendelea kuongezeka kwa kasi zaidi. Na katika hili nampongeza sana Dr. Haule na idara nzima ya uchumi na fedha kwa jitihada zao kubwa walizofanya katika kurekebisha mambo haya, kwa sababu sasa tunaenda kwenye mwelekeo wa kisayansi kweli kweli. Ni matumaini yangu mkiendelea na jitihada hizi, chama chetu kinaweza kujitegemea kwa 100% na kuacha kutegemea fedha za watu wanaojiita wafadhili. Pia mtaweza kuongeza masilahi ya watumishi wa chama ambao kwa sasa masilahi yao ni madogo sana. Jambo lingine na la kujivunia na kufurahisha zaidi ni kwamba katika miaka 4 iliyopita chama chetu kimeendelea kupokea wanachama mbalimbali kutoka vyama vya upinzani wakiwemo wabunge na madiwani. Hii inapelekea ruzuku ya chama kuongezeka kutoka shilingi bilioni 12.4 kwa mwaka 2015-16 hadi bilioni 13.5 kwa mwaka hivi sasa. Hiyo ni baadhi tu ya mageuzi ya kimuundo, kiutendaji na kiuchumi tuliyotekeleza ndani ya chama. Lakini nafahamu changamoto zilizopo katika kuyafanya mageuzi haya yashuke chini kabisa hadi kwenye ngazi za tawi na shina. Na hili ndio jukumu la sekretarieti ya chama. Tambueni kuwa chama ni mashina na chama ni matawi. Elekezeni jitihada zenu huko, na ninaamini mkifanya hivyo chama chetu kitakuwa imara zaidi. CCM oye! Mapinduzi! Waheshimiwa viongozi wenzangu, ndugu wajumbe, mwelekeo wa sera za Chama cha Mapinduzi kwa kipindi cha miaka 10, yani kuanzia 2010 hadi 2020, ulijikita katika kujenga uchumi wa kisasa na kuwawezesha wananchi. Vivyo hivyo na ilani ya uchaguzi ya mwaka 2015 hadi 2020 iliandaliwa kwa kuzingatia mwelekeo huo. Lakini nikiri kwamba sisi katika serikali hatukutumia ilani ya chama kama msaafu au Biblia. Ni kweli tumetumia ilani katika kutekeleza mambo mengi, lakini hatukupenda kujizuia kufanya jitihada nyingine zenye masilahi mapana kwa Watanzania na taifa kwa ujumla. Hivyo, pamoja na kutumia ilani kama mwongozo, tuliona kuna umuhimu wa kuangalia mahitaji halisi ya maendeleo kwa sasa na kuchukua hatua mwafaka. Hivyo tulijadiliana na kukubaliana kwamba baadhi ya hatua za msingi hazina budi kuchukuliwa hata kama sio sehemu ya ilani, ili mradi zinalenga kuharakisha maendeleo na kuharakisha utekelezaji wa ilani yenyewe. Hivyo basi mtaona kwamba mafanikio yatakayotajwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu pamoja na Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar kwa miaka 4 iliyopita, baadhi yake Yamebainishwa ndani ya ilani ya uchaguzi na mengine hayajatajwa kwenye ilani. Hata hivyo, yote yamejielekeza kwenye kuleta mageuzi ya kijamii na kiuchumi nchini. Mathalani, mtaelezwa kuhusu mafanikio yaliyopata kupatikana kwa kuleta mabadiliko kwenye utumishi wa umma, hususan kurejesha heshima, nidhamu na uadilifu, uchapakazi, uzalendo na hali ya kujitolea kwa taifa. Vile vile mtaelezwa mafanikio makubwa katika sekta za kijamii kama vile afya, elimu, maji na umeme. Na mtaelezwa pia kuhusu jitihada zinazofanywa katika kuimarisha miundombinu ya usafiri, usafirishaji kama vile barabara, reli, maji, anga. Kwa ujumla, hakuna sekta iliyoachwa nyuma, iwe ni kilimo, ufugaji, uvuvi, utalii, ulinzi, usalama na kadhalika. Haya yote yatawasilishwa kwenu na Waziri Mkuu pamoja na Makamu wa Pili wa Rais, na mnaweza kupata muda wa kuyatathmini zaidi. Lakini mafanikio yote hayo yanatokana na jitihada za pamoja na ushirikiano kati ya chama na serikali zote mbili. Nami ninawashukuru sana viongozi wote wa chama na serikali pamoja na Watanzania wote kwa ujumla katika kufanikisha mafanikio haya yote. Aidha, namshukuru sana Rais wa Zanzibar Dr. Shein kwa ushirikiano mkubwa alioutoa katika kufanikisha mafanikio haya. Waheshimiwa viongozi, ndugu wajumbe, katika utangulizi nilisema ningezungumzia baadhi ya changamoto ambazo tumekuwa tukikabiliana nazo kama serikali katika jitihada zetu za kuleta mageuzi ya kijamii na kiuchumi. Lakini kwa minajili ya hadhara hii nitazitaja mbili tu. Moja kubwa ni kukosekana kwa utayari miongoni mwa baadhi ya wananchi na viongozi pia wa kukubali na kuendana na mabadiliko, yani resistance to change. Bado watu wanashindwa au wanachelewa kuelewa kuwa tupo kwenye zama mpya ambapo nia yetu kubwa ni kujenga taifa linalojitegemea kiuchumi. Hawajaelewa kwamba ni lazima tujenge nidhamu na uadilifu katika kazi na kuelekeza rasilimali zetu kwenye mikakati ya maendeleo inayolenga kuleta ukombozi kiuchumi, na kwamba ni lazima tupige vita rushwa, uzembe na mambo mengine ambayo yatatuchelewesha kufika huko. Ninachokiona mimi, bado kuna uzembe, kushindwa kuchukua maamuzi na kupenda fedha za dezo ambazo hazipo. Haya yote yanatokana na mazoea ya utegemezi na kushindwa kutambua kuwa tunapojenga misingi ya kujitegemea hatuna budi kufunga mikanda na wakati mwingine kupata shida kwa muda ili tujitegemee. Hiyo ni changamoto ya kwanza kubwa. Lakini ya pili ambayo ni kubwa pia ni hujuma dhidi ya jitihada za serikali zinazofanywa na baadhi ya watu wasioitakia mema nchi yetu. Hujuma hizi zinalenga kufifisha jitihada zetu za kujikomboa kiuchumi kwa masilahi yao binafsi. Watu hawa kamwe hawataki kuona tunadhibiti rasilimali zetu ambazo walikuwa wakizivuna na kuzisafirisha wanavyotaka bila kuulizwa na mtu. Zaidi ya hapo, watu hawa hawatakubali tutekeleze miradi mikubwa ya kimapinduzi inayoharakisha maendeleo nchini, ikiwemo bwawa la Nyerere ambalo litaongeza megawatts zaidi ya 2115, ambalo linajenga heshima kwa mwanzilishi wa taifa hili, baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na roho yake ipumzike kwa amani. Lakini wasingependa pia miradi mikubwa kama ya SGR au kufufua shirika la ATCL na mengine mengi. Wasingependa hata tutoe elimu bure kwa watoto wetu. Wasingependa hata tupeleke vijijini umeme wa kutosha karibu kila vijiji na mengine mengi. Wangependa tuendelee kuwategemea wao, ili hali wao wanaishi kwa kutegemea rasilimali zetu.
Hivyo watatumia kila njia kufifisha jitihada zetu na kupenyeza ajenda zao. Wakati mwingine watatumia asasi za kiraia, civil societies, na mashirika yasiyo ya kiserikali NGOs, na kujifanya wanatufundisha demokrasia na haki za binadamu, ili hali wao wenyewe wanavunja misingi hiyo kwa kujenga mifumo ya kinyonyaji, kuchochea machafuko na kuingilia uhuru wa mataifa mengine. Wakati mwingine watajenga mazingira ya taharuki. Wanaweza wakakwambia hata una Ebola na mengine mengi. Mifano ninyi mnaijua. Ili mradi tu ionekane nchi haiko salama. Inatupasa tutambue kuwa hii ndiyo changamoto kubwa katika mapito yetu kuelekea ukombozi wa kiuchumi. Na tusiposimama imara na kujenga uzalendo na moyo wa kujitolea kwa taifa, hatuwezi kushinda. Ni lazima tujitambue, tujue tulipo, tulikotoka na mwelekeo yetu na yale tunayoyafanya kwa manufaa ya Watanzania. Na mimi niwajulishe kwa dhati kabisa, waheshimiwa wajumbe wa NEC, ninyi ndicho chombo muhimu cha kuleta mabadiliko katika taifa hili. Hayupo mwingine wa kuwasemea na hatapatikana, kwa sababu serikali hii inaongozwa na Chama cha Mapinduzi, na kiongozi wa serikali kupitia chombo kilichoko juu cha mafanikio au kutokufanikiwa ni ninyi wajumbe wa NEC mlioko hapa. Na ndiyo maana najitahidi kuyazungumza kwa uwazi sana ili kusudi muelewe, msijue changamoto, lakini tujitafakari ni kwa namna gani taifa letu tunaweza tukalipeleka mbele au tukalirudisha nyuma katika maendeleo ya kiuchumi. Waheshimiwa viongozi na ndugu washiriki, nilianza hotuba yangu kwa kuwapongeza wana CCM wenzangu kwa kushinda uchaguzi wa serikali za mitaa. Nimewakumbusha pia kuhusu mageuzi tuliyofanya kwenye chama chetu na mafanikio yaliyopatikana kutokana na mageuzi hayo. Nimewaeleza pia kuhusu mafanikio yaliyopatikana katika kipindi cha miaka 4 iliyopita ambayo kwa ukweli yatawasilishwa na Waziri Mkuu pamoja na Makamu wa Pili wa Rais. Lakini ningependa pia kuhusu changamoto tunazozikabiliana nazo, nayo nimeyaeleza. Ninapoelekea kuhitimisha, naomba sasa nipendekeze kwenu baadhi ya masuala ninayodhani ni muhimu yakazingatiwa kwenye mwelekeo wa sera za chama chetu miaka 10 ijayo na ilani ya uchaguzi ya mwaka 2020 hadi 2025. Ingawa nitayataja masuala husika kisekta, msingi wa mwelekeo wa sera ya CCM na ilani uwe ni kujenga taifa linalojitegemea ambalo nguzo kuu ya uchumi wake ni sekta ya viwanda. Tunataka tufike mahali ambapo taifa letu litakuwa na uwezo wa kujitegemea kiuchumi na kutekeleza mipango ya maendeleo bila kutegemea misaada. Kwanza, kwa taarifa tu, ndege yetu iliyokuwa imeshikwa Canada imeachiwa. Mtatangaziwa tarehe ya kuipokea na mtaipokelea hapa Mwanza. CCM oye! Mapinduzi! Ndugu zangu, tunataka tufike mahali ambapo taifa letu litakuwa na uwezo wa kujitegemea kiuchumi na kutekeleza mipango yake ya maendeleo bila kutegemea misaada. Nilikwisha eleza ndugu zangu, Tanzania ni tajiri. Sisi ni matajiri kweli kweli. Na hii narudia ndugu zangu kwa wajumbe wa NEC, Tanzania ni tajiri. Ni tajiri. Wala msiwe na wasiwasi na utajiri wa Tanzania. Sisi ni matajiri kweli kweli.
Na ndiyo maana tulipofanya mabadiliko katika sekta ya madini, mwanzoni tu makusanyo yalikuwa bilioni 191. Kwa taarifa nilizopata jana, makusanyo mwaka huu yatafika karibu bilioni 600. Na baada ya kupitishwa ile sheria, sasa watu wanaotaka kushiriki na sisi katika madini wamejitokeza na wanakuja. Na ndiyo maana mmesikia hivi karibuni pametangazwa kampuni ya Twiga ambayo tutashirikiana na kampuni ya Barrick, na wiki hii wanakuja kwa ajili ya majadiliano na kumaliza kila kitu. Na pale mapato faida tutakuwa tunagawanya 50 kwa 50, na share kwenye uwekezaji tutakuwa sisi na 16 na wao watakuwa na zile walizobakiza. Huu ni mwelekeo mpya. Siku za nyuma ilikuwa ni 0 kwa 100. Huu ndio mwelekeo tunaotaka. Tanzania tuna almasi, nao tunafanya nao mazungumzo. Hata jana walikuwa na mazungumzo Dar es Salaam, namna ya kubadilisha ile share. Nisingependa niyazungumze haya yote, lakini Tanzania tuna kila kitu. Kienda kule Zanzibar tuna mafuta, na yale mafuta yakishakuwa Zanzibar hata bara yapo. Tuna gesi, ile gesi ya ethane ipo trillions. Tuna helium. Ukienda kule kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu kuna graphite, anakanyaga udongo lakini ndani kuna graphite, hydrocarbons materials ambazo ziko pale, ni very expensive. Wakina ndugu zangu wa Ruangwa, wale watani zangu wale wa Mwera hawajui, ni kama ambavyo Wasukuma hawakujua almasi wakawa wanacheza nazo kwenye mabao mpaka alipokuja Williamson. Tanzania ni tajiri ndugu zangu. Kwa hiyo wala tusiogope kuyasemea haya na kusimama imara katika kulinda rasilimali zetu. Dhahabu iko kila mahali. Inawezekana hata hapa ukichimba utakuta dhahabu kwenye jengo hili. Dhahabu iko kila mahali. Ndugu zangu, sisi ni matajiri. Tuna chuma. Ile deposit ya chuma iliyoko kule Liganga ni ya mabillions and billions, na mule ndani kwenye chuma kuna titanium. Tuna makaa ya mawe. Yaani kila unapokwenda mahali kule kwenu Bukoba kule kuna madini ya grass yapo yamejaa pale. Kwa maeneo aliyozikwa Profesa Mlokozi pale ni grass tu zimejaa pale. Kisarawe kule kuna madini ya kutengeneza tiles, the best tiles in the world. Tanzania ndugu zangu ni matajiri. Sisi ni matajiri, ila hatujiamini kama sisi ni matajiri. Mbuga za wanyama mpaka sasa hivi tunaongoza, tuna mbuga hifadhi za taifa zaidi ya 22 zina wanyama wote. Hata mti mrefu katika Afrika uko Tanzania, mlima mrefu kuliko yote uko Tanzania, mlima Kilimanjaro. Mungu ametupendelea. Tanzania oye! Kwa hiyo ndugu zangu wajumbe, nataka niwaeleze hili kwamba nchi hii ni tajiri. Ni lazima ilani hii ya uchaguzi tutakayokuwa tunaitengeneza au mwelekeo wa Chama cha Mapinduzi ujielekeze ni namna gani tutaweza kuitumia hii rasilimali tuliyopewa na Mungu katika kujiletea maendeleo na mabadiliko makubwa ya kiuchumi sisi kama taifa. Maamuzi hayo wa kuyafanya ni ninyi ndugu zangu wajumbe. Mtakayoyaamua ndiyo yatailazimisha serikali itakayoingia madarakani baada ya mwaka 2020 kutekeleza haya maamuzi yenu. Ninyi ndio walimu, ninyi ndio viongozi. Serikali ni lazima itekeleze. Na ndio maana ninasema katika kikao hiki mjadili kwa uwazi kabisa, msimumunye maneno. Pasua kama ni jipu, pasua kama ni mkia ukate. CCM oye! CCM oye! Hii misaada tunayoipata ni ya kutupumbaza, ni ya kutupumbaza. Lakini hata idadi yetu ya Watanzania tulivyo, sisi tuna idadi kubwa kuliko nchi yoyote katika Afrika Mashariki. Tuko milioni 55. Idadi ya watu ni mtaji. Ukitengeneza viatu vyako vitavaliwa na watu milioni 55 kuliko nchi yenye watu wachache. Kwa hiyo unapokuwa na idadi ya watu wengi ni market, ni uchumi. Na ndiyo maana China iko juu katika uchumi duniani, ni kwa sababu ina population ya watu wengi. Kwa hiyo market ipo. Ukiuza kahawa, hata kama wangekunywa kijiko kimoja kimoja tu wa China, kahawa yetu yote ya Bukoba na Moshi yote ingeliwa, kwa sababu wana market, wana soko. Sisi tuna ng'ombe milioni 32.5 na ni wa pili katika Afrika. Tumeweza kusurvive na nyama zetu kwa sababu angalau tuna market. Lakini mifugo yetu yote tungeipeleka China kwenda kuliwa na watu bilioni 1.3 au India watu bilioni 1.3. Ni soko. Kwa hiyo sisi Tanzania tuna market kwa sababu ni soko. Na ukishakuwa na soko wewe ni tajiri. Ukitengeneza nguo zako ukaziuza katika soko lako utasurvive kuliko yule mwenye population ya watu wachache. Kwa hiyo tuitumie hii rasilimali yetu ya kuwa na soko kubwa hata ndani ya Afrika Mashariki, lakini hata katika SADC sisi ni miongoni mwa nchi zenye population ya watu wengi. Tuitumie. Lakini pia tuitumie ilani ya uchaguzi tunayoiandaa ireflect geographical position ya nchi yetu. Tanzania imezungukwa na nchi karibu 8. Kuzungukwa na majirani wa namna hiyo, wengine hawana access ya kwenda bandarini, ni uchumi. Kwa sababu wakitaka kusafirisha mizigo yao lazima wapite humu, unachaji hela. Kwa hiyo unachotakiwa ni kutengeneza miundombinu itakayowavuta wale kupitisha bidhaa zako hapa ili ninyi mtengeneze fedha. Ukishakuwa na bandari tatu kubwa, bandari ya Tanga, bandari ya Dar es Salaam, bandari ya Mtwara, ni uchumi. Bado bandari ya Zanzibar na Pemba, bandari 5 katika nchi moja. Tukivitumia hivi vyote, Tanzania ni matajiri. Tukitumia bahari yetu kutoka Moa hadi Msimbati zaidi ya kilomita 1424. Zanzibar yote na Pemba imezungukwa na maji, Mafia maji. Mwanza hapa ziwa Victoria 51% iko Tanzania. Bado Lake Tanganyika, Lake Nyasa, bado na ile mito. Sisi ni matajiri. Kwa hiyo ndugu zangu wajumbe, tujielekeze katika mwelekeo huo wa kujitambua sisi ni matajiri, Kwa hiyo mipango yetu tunapoipanga, ambayo ni lazima itekelezwe na serikali katika kipindi cha miaka 10 inayokuja, ireflect utajiri wetu na ireflect kujenga utajiri wa taifa la Tanzania. Tanzania oye! Ndugu zangu, kimsingi mwelekeo wa sera za CCM na ilani uwe ni wa kujenga taifa linalojitegemea kama nilivyosema, ambalo nguzo kuu za uchumi wake ni sekta ya viwanda. Tunataka tufike mahali ambapo taifa letu litakuwa na uwezo wa kujitegemea kiuchumi na kutekeleza mipango yake ya maendeleo bila kutegemea misaada. Na katika hilo nianze na sekta ya kijamii, yani afya, elimu, maji, ambazo ndizo msingi hasa wa kujenga nguvu kazi ya taifa kwa ajili ya kuendeleza sekta nyingine. Katika sekta ya afya, itafaa mwelekeo wetu uwe ni kusogeza huduma za afya karibu zaidi na wananchi kwa kuhakikisha kila kata, kijiji, mtaa unakuwa na kituo cha kutolea huduma, yani health facilities, na pia kujenga hospitali za wilaya kwenye wilaya zote zilizosalia. Lakini la muhimu zaidi ni kupanua zaidi huduma za kibingwa, specialized services, hadi kwenye hospitali za mikoa badala ya kuwa kwenye hospitali za kanda tu. Kwenye elimu tujielekeze kwenye kuinua viwango vya ubora wa elimu ya msingi na sekondari kwa kuongeza maabara na vifaa vya maabara, kuongeza walimu na kuboresha mitaala ili elimu yetu iendane na mazingira halisi ya Kitanzania na kuzalisha wahitimu wanaojitegemea. Aidha, msukumo mkubwa uwe ni kuimarisha elimu ya ufundi na kuongeza zaidi idadi ya vyuo vya ufundi kama kitivo na kuhawirishaji wa teknolojia, yani technology transfer, na ukuzaji wa sekta ya viwanda. Kwenye elimu ya juu hatuna budi kuhakikisha programu za mafunzo zinatolewa kulingana na mahitaji ya kisekta ya taifa letu ili kuhakikisha mageuzi ya kiuchumi. Vile vile tuongeze uwezo wa serikali kugharamia elimu ya juu kwa kuhakikisha kila mwanafunzi anapata mkopo. Muhimu zaidi ni kuhakikisha mfumo mzima wa elimu unajengwa kwa kuzingatia mila na utamaduni wa Kitanzania. Kwenye huduma ya maji tuongeze vyanzo vya maji na kasi ya usambazaji ili kutosheleza mahitaji kwa 100% mjini na vijijini. Inawezekana naweza nikawa nayazungumza watu wanasema haya hayawezekani, lakini nataka kuwaeleza ndugu zangu wajumbe wa NEC, yanawezekana kwa sababu tuko kwenye taifa tajiri na sisi ni matajiri. Sekta ya kilimo, ufugaji na uvuvi zipewe msukumo mpya na wa kipekee, kwani ndizo kichocheo cha ukuaji wa sekta ya viwanda. Kuwepo na mikakati madhubuti ya kusimamia minyororo mzima wa thamani kwa mazao yote ya kimkakati, kuanzia pembejeo, uzalishaji, mavuno, hifadhi, usindikaji hadi masoko, kwa sababu inafika wakati hata mbegu za kutumia kupanda kwenye mazao nazo ni shida. Unakuta saa nyingine tunaagiza mbegu za mahindi kwa ajili ya kupanda mahindi hapa. Kwa hiyo lazima hayo yaelekezwe vizuri na utaratibu ufanyike kwenye mazao yote ya kilimo, ufugaji na uvuvi. Swala jingine muhimu ni kuondoa kabisa utegemezi katika mbegu za mazao ya kilimo, yani seed dependency, ambapo kwa sasa kama nilivyosema takriban 70% ya mbegu zinatoka nje. Hii ni aibu. Vile vile tujenge mfumo wa ushirika ambao pamoja na kuwa na wahiari udhibitiwe na serikali ili kumlinda mkulima.
Tupunguze utegemezi wa mvua kwenye kilimo na kuongeza maeneo ya umwagiliaji. Kuwe na mikakati ya kuhamasisha na kukuza ufugaji wa samaki. Hali kadhalika tujizatiti kulifufua na kulikuza shirika letu la uvuvi la Tafico na kutumia fursa za uvuvi baharini. Swala jingine muhimu liwe ni kukuza na kushamirisha zaidi teknolojia ya kilimo, yani agro mechanism, mechanizations, na kuachana kabisa na matumizi ya jembe la mkono. Waheshimiwa viongozi na ndugu wajumbe, katika miaka 10 ijayo, sekta ya viwanda iwe ndiyo nguzo kuu ya uchumi na uzalishaji mkuu wa ajira na bidhaa za Watanzania. Mnapokuwa na viwanda, tatizo la ajira litapungua, kwa sababu vijana wetu ndio watakaoajiriwa kwenye viwanda hivyo. Lakini pia tunapokuwa na viwanda, patakuwa na uchangiaji mzuri kwenye pato la taifa. Jitihada zitaelekezwa kwenye kukuza teknolojia rahisi ya viwanda, hususan viwanda vidogo vidogo na vya kati, na kuhakikisha kuwa hakuna bidhaa yoyote inayouzwa nje ya nchi bila kuongezwa thamani. Lakini lengo kuu liwe ni kuacha kabisa kuagiza nje bidhaa ambazo malighafi zake zinapatikana hapa nchini, kama vile nguo, viatu, mafuta ya kula, samaki na kadhalika. Kwa sababu ni aibu kwa nchi kama Tanzania imezungukwa na maji na kila mahali, lakini tunaagiza samaki kutoka nje. Ni aibu kwa nchi kama Tanzania ambayo ni ya pili katika Afrika kwa kuwa na mifugo mingi, lakini bado tunaagiza viatu kutoka kwenye nchi ambazo hazina mifugo mingi. Na saa nyingine tunaagiza hata maziwa. Ninyi ni mashahidi, mkienda kwenye masupermarket maziwa yametoka nje, lakini ng'ombe wa Wagogo maziwa yao hatuyanywi. Sasa tujielekeze katika mwelekeo huo. Vile vile kuwepo na mkakati mahususi wa uhawilishaji wa teknolojia kwa kuzingatia mahitaji mahususi ya kisekta. Aidha, msukumo mkubwa uelekeze kwenye ujenzi na uimarishaji wa vyuo vya ufundi na kuvitumia kama njia kuu ya uhawilishaji wa teknolojia, hususan teknolojia ya viwanda. Katika sekta ya madini, lengo liwe ni kuhakikisha madini yote yanasindikwa na kuongezwa thamani kabla ya kuuzwa nje ya nchi, na kuendelea kutoa kipaumbele na vivutio kwa wachimbaji wazawa ili waweze kumiliki uchumi wa madini. Tusioneane wivu kwamba mzawa hawezi akawekeza kwenye machimbo au kwenye nini. Mwenye uwezo apewe nafasi achimbe, hata kama ni mjumbe wa NEC, endelea kutengeneza hela kwa ajili ya Watanzania wote. Na hii ndiyo itakuwa njia mojawapo ya kumiliki uchumi wa madini. Mzee Pinda ameanza kuumiliki polepole kwa kufuga nyuki na asali. Sasa panue zaidi, awe na kampuni kubwa kabisa ambalo lina supply asali, nta, mishumaa na kadhalika katika Afrika au ndani ya SADC au duniani. Ukaiita Pinda Hana. Lakini yeye anaogopa kutumia jina lake, sijui kwa nini watu hawa. Au basi utumie hata na mke wako Mama Tunu, asali inaitwa Mama Tunu. Lakini ninachotaka kuambia wajumbe wetu, wajumbe wenzangu, uchumi wa nchi huu hauwezi ukajengwa ninyi mkajiweka pembeni. Kama ni mwenyekiti wa CCM, fanya. Kama ni mwenyekiti wa chama kingine, fanya. Lakini kwa sababu ilani hii ni ya Chama cha Mapinduzi, ninyi ndio mnatakiwa namba 1 katika kutekeleza uchumi wa nchi. CCM oye! Ndugu zangu, tuendelee pia kudhibiti soko la madini na kuongeza vituo vya mauzo, yani mineral centers.
Kwenye sekta ya nishati, ndugu zangu, tujizatiti kuzalisha umeme wa kutosha na wa bei nafuu kwa kutumia vyanzo vyetu tulivyo navyo kama vile maji, gesi asilia, upepo, jua, ardhi na makaa ya mawe. Aidha, umeme usambazwe kwenye mitaa na vijiji vyote. Lengo kuu liwe sio tu kutosheleza kwa ukamilifu mahitaji ya ndani, lakini pia kuuza nishati ya ziada nje ya nchi. Umeme unauzika. Na bahati nzuri katika nchi yetu sisi tumeshajenga transmission line mpaka Zambia, na ya maandalizi ya kujengwa kwenda Kenya iko kwenye process. Lakini kutoka Kenya wameshaunganisha mpaka Ethiopia. Kwa hiyo unaweza ukawa na umeme wako ukauuza katika nchi ambazo hazina umeme. Na bei ya umeme, ndugu zangu wana NEC, hapa Tanzania iko juu. Nchi za Ulaya baadhi wanauza umeme per unit moja kwa 0.15 cents dola. Sisi tunauza kwa senti 11 hadi 12 kwa unit moja. Kwa hiyo hata ukiwa na viwanda, bidhaa zinazozalishwa mle zitakuwa ni very expensive kuliko bidhaa zinazozalishwa kwa umeme mdogo. Na ndiyo maana lengo letu tuwe na umeme wetu. Ndiyo maana tunajenga bwawa la Nyerere umeme, ili tukishaongeza mle bei ya umeme ishuke chini, isaidie wanaoanzisha viwanda kuproduce bidhaa ambazo zitakuwa cheap na ziweze kukompiti katika soko la Afrika na soko la dunia. CCM oye! Ndugu zangu, kuhusu sekta ya miundombinu na usafiri na usafirishaji, tutaendelea kuboresha na kuimarisha na kupanua miundombinu ya barabara, reli, maji na anga. Mtandao wa barabara za lami utaendelea kupanuliwa hadi kwenye wilaya, mitaa na vijiji. Hili ndio liwe lengo letu katika miaka 10 inayokuja. Tukamilishe ujenzi wa reli ya kisasa SGR pamoja na matawi yake yote, yaani kwenda Mwanza, Tabora, Kigoma, Isaka na tuunganishe mpaka Kigali. Lakini tufufue pia maeneo mengine, ile ambayo imefika Moshi tutaiendeleza ifike mpaka Arusha, na ile ya Mpanda nayo tuimarishe ili biashara iweze kufanyika kimkakati kwa manufaa ya Watanzania wote. Lengo kuu liwe ni kupunguza na zaidi ya 50% matumizi ya barabara katika usafirishaji wa mizigo kwenye shoroba zote kuu za kati, kusini na kaskazini. Tutaendelea kuboresha na kuimarisha ufanisi wa bandari zetu ya Dar es Salaam, Tanga na Mtwara ili kuongeza ushindani wa bandari zingine pamoja na bandari zetu za Zanzibar na Pemba. Tuimarishe bandari kwenye maziwa ya makuu pamoja na kuongeza zaidi idadi ya meli ili kuimarisha biashara na nchi jirani. Napenda nipongeze sana Serikali ya Mapinduzi kwa kununua meli mpya ambayo ina operate. Huu ni mfano wa kujitegemea wa kweli. Huu ni mfano wa kujitegemea wa kweli. Kwa hiyo katika mwelekeo unaokuja wanunue meli tena nyingine, ziwe zinazunguka humu baharini, zinakuja zinaenda mpaka Mtwara, zinaenda Moroko, Komoro, zinaenda wapi. Huu ndio utajiri na huu ndio Utanzania tunaotaka. Zanzibar oye! Sheni oye! Ndugu zangu, mambo ni mengi katika sekta ya utalii. Tujiwekee mikakati ya kuongeza zaidi mchango wake kwenye pato la taifa.
Kwa kuboresha miundombinu kwenye vivutio vyetu na kuvitangaza ndani na nje ya nchi, hususan kupitia balozi zetu za nje. Na kwa kweli kipimo kimojawapo cha utendaji kazi wa balozi zetu za nje iwe ni idadi ya watalii anaowaleta nchini. Tujiwekee malengo ya watalii milioni 10 kwa miaka 10 ijayo. Idadi ya watalii Zanzibar imeongezeka na idadi ya watalii Tanzania bara imeongezeka. Safari ya ile ndege inayokuja ilikuwa inakuja mara moja mara mbili, sasa hivi inakuja mara ngapi mheshimiwa? Ile ndege inayobeba watalii kila mara kuja Zanzibar wiki mara mbili sasa. Hali kadhalika tunataka sekta ya mawasiliano itoe mchango mkubwa zaidi kwenye pato la taifa. Hivyo hatuna budi kujizatiti na kuhakikisha kampuni zetu ikiwepo kampuni ya TTCL inamiliki angalau 50%. Aidha, tuimarishe usalama wa mawasiliano na kusimamia sheria za makosa ya kimtandao. Kwa upande wa masuala ya mahusiano ya kimataifa, tutaendelea na sera yetu ya kutofungamana na upande wowote. Tuendelee pia kujenga na kuimarisha uhusiano na mataifa mengine, lakini muhimu zaidi, diplomasia ya uchumi iwe ndiyo msingi wa uhusiano wetu kimataifa. We must determine what we want in relating with other nations. Aidha, tutumie jiografia yetu ya kimkakati na ushawishi wetu wa kihistoria, hususan kwenye ukanda wa kusini, katika kupeleka mbele ajenda yetu ya uchumi na masilahi mapana ya taifa. Katika sekta ya ulinzi na usalama, tuendelee kuimarisha ulinzi na usalama wa ndani na mipakani. Aidha, majeshi yetu ya ulinzi na usalama yahusishwe kikamilifu katika kulinda miradi mikubwa ya kimkakati. Aidha, majeshi ya JKT, JKU na magereza yajihusishe zaidi na shughuli za uzalishaji pamoja na utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Kambi za JKT ziwezeshwe na JKU ziwezeshwe ili kila mhitimu wa kidato cha sita apate fursa ya kupata mafunzo ili kujenga uzalendo na moyo wa kujitolea. Vile vile kila gereza liwe na shughuli ya mahususi ya uzalishaji kama vile kilimo, ufugaji, uvuvi, ufundi au viwanda kulingana na maeneo na fursa zilizopo. Wafungwa wote wafanye kazi ili wakidhi mahitaji yao na kuchangia kwenye uchumi wa taifa letu. Waheshimiwa viongozi na ndugu wajumbe, natambua kuwa majadiliano haya ya leo ni ya siku moja na mtakuwa na masuala mengi ya kujadiliana. Hivyo nisingependa kutumia muda wenu mwingi kwa kutoa hotuba ndefu. Lakini kama nilivyosema hapo awali, NEC ni chombo kikubwa sana cha maamuzi. Mnapojadiliana na kufikia maazimio kuhusu mwelekeo wa sera ya CCM kwa miaka 10 ijayo au ilani ya 2020-2025, mnaamua pia kuhusu mustakabali wa taifa letu. Hivyo mtangulizeni Mungu na kuliweka mbele taifa letu ili tufikie mustakabali mwema. Baada ya kusema haya, sasa ndugu zangu, nafungua rasmi kikao cha majadiliano ya wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi. Nawatakia majadiliano mema na maazimio mema. Mwenyezi Mungu awasimamie na wabariki sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mapinduzi daima! Asanteni sana na washukuru sana.